Akatoka. Kumbe kuku amechoka kuiba, anaona sasa hivi kwamba ngoja niingie kabisa kwenye madili kwa binadamu ili nipate pesa nyingi.
Kwa binadamu
Kweli utaua mwenzako shilingi 50,000 unapewa? Itakuwa ukweli huo jamani?
sio kweli.
900,000, 900,000 ukiuza tu debe gunia sijui ngapi za mtama hata tatu, bado tu 900,000 hujaipata. Huyu mzee ametuchosha huyu, miaka mingi anatusumbua huyu Lasi huyu. Jina la Lasi la Lasi. Unakuta mzee amejilalia, unamchinja chinja kama kuku. Hata ukirudi, mimi nasema ukweli, hata ukirudi tusikuone sehemu hii yoyote. Na nasema kwamba kwanza una bahati. Una bahati. Na ninasema kwamba kuanzia leo sitaki tukutaka kifaranga cha kuku. Kama mke wake yupo hapa, anze kutoka mara moja, kwanza kujiandaa. Tukimaliza tu majisi yetu hapa, mashine inadondokea huko huko kwa Lasi. Tunajua sasa tunachokwenda kukifanya huko, ila tukute hakuna mji huko.
Anasema aliyefanya huu uhalifu ni nani? Ndio namuuliza yule mtoto sasa, wewe njoo kwanza tukuulize. Ndio kaenda kumuuliza mwenyekiti. Akamuuliza, wewe dogo, hebu sema vizuri, aliyefanya uhalifu mpaka kufa babako ni nani? Akasema Lasi, mama na kakangu ndio waliofanya hii tukio. Kipindi wanafanya hili tukio walikuwa ngapi? Walikuwa watatu, mama na Lasi na kakake ndio walikuwa wanafanya hivyo. Mimi nikamuuliza, wewe kipindi wanafanya hivyo walikuwa wanamfanyaje? Akasema walikuwa wamemkandamiza chini. Wanafanyaje? Wanamuua. Ndio wakamtoboa siji macho na kumkata siji shingoni hapa, ndio wakamaliza. Namlaumu sana. Umuue mtu jamani. Akili ulikuwa na roho ya aina gani? Mtafute mtu au kumuua bwana.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kupata mafanikio kwenye operesheni zake za kuzuia, kutanzua na kubaini uhalifu. Hivi karibuni limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao walijihusisha na tukio la mauaji. Watuhumiwa hao ni Maela Atanas, yeye huyu ni mkazi wa Kilolelo B, ana miaka 33, wilaya ya Malinyi, pamoja na mtuhumiwa anaitwa Holo Jilia, miaka 45, mkazi wa Kilolelo B. Hawa wanatuhumiwa mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka huu walifanya mauaji, walimuua mtu mmoja anaitwa Maela Atanas. Kimsingi huyu marehemu alikuwa ni mme wa Holo Jilia mwenye miaka 45 ambaye naye ni mke wa huyo marehemu. Sababu kubwa ni kwamba walikuwa na ugomvi wa kifamilia. Huyu Holo Jilia hakutaka kuendelea kuolewa na huyu mwanaume na alikuwa akimsihi kila wakati aondoke pale. Kwa kutokana na huyu mwanaume kuendelea kung'ang'ania pale, kumzuia asiolewe na mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye awali, basi amekula njama na kufanya hili tukio la kuwa amemuua. Na bahati nzuri tumefanikiwa kumkamata, na sasa hizi tunachoendelea kufanya ni kufanya uchunguzi, kukamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria kwa ajili ya hatua.